Party. So yes, and you will be able to buy one. Yes, exactly. And we expect the cost to be below $30,000.
Baada ya uzinduzi wa mabasi ya kisasa ya Robovan yaliyozinduliwa huko California, Marekani, mmiliki wa kampuni ya TESLA Elon Musk ameongeza mwelekeo mpya kwa kutangaza pia taksi zinazojiendesha zenyewe za aina ya CYBERCAB ambazo zitakuwa sehemu ya juhudi za TESLA kuboresha usafiri wa kisasa wa kutoa huduma bila dereva. CYBERCAB inatarajiwa kuwa na teknolojia ya hali ya juu ambayo haitoruhusu vifaa vya kawaida vinavyopatikana katika gari za kawaida na inayoelezwa kuwa wateja watakaokuwa na uwezo wa kukodisha taksi hizo kupitia programu maalum ya TESLA kwenye simu zao. Huku Musk akieleza kuwa magari haya yanatarajiwa kuingia sokoni kabla ya mwaka 2027. Uzinduzi wa CYBERCAB ni sehemu ya mabadiliko makubwa ya kampuni ya TESLA katika sekta ya usafiri, ambapo Musk alithibitisha kuwa kila taksi ikitumia kamera na akili bandia ili kuhakikisha usalama na urahisi wa watumiaji. Usisahau kusubscribe Odessa Electrical Technology kwa update za kiteknolojia zaidi. Ili uweze kupata update hizi, usisahau kubonyeza neno subscribe na kuweka hiyo notification alarm. Ni mimi Odessa, hii ni Odessa Electrical Technology.